Mhubiri wa kimataifa Nabii TB Joshua amefariki dunia Juni 5 huko nchini Nigeria. Taarifa iliyotolewa na kanisa lake la SCOAN inaeleza kwamba TB Joshua alifariki muda mfupi baada ya kutoa huduma katika kanisa hilo Jumamosi. Nanukuu, Mungu amemuita nyumbani Nabii TB Joshua kwa mapenzi yake. Nyakati zake za mwisho hapa duniani alizitumia katika huduma ya Mungu. Hiki ndicho kitu alichozaliwa kukifanya, alikiishi na kukifia. Hata hivyo, taarifa hiyo haijaeleza chanzo cha kifo chake, huku ikiwataka waumini kumwombea mhubiri huyo na kuwapa nafasi wanafamilia kuomboleza kifo cha mpendwa wao. Jumamosi Juni 5, Nabii TB Joshua alizungumza katika mkutano wa washiriki kupitia Emmanuel TV akisema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuja hapa kwa maombi na wakati wa kurudi nyumbani baada ya ibada. TB Joshua ni mwanzilishi wa kanisa la SCOAN na kituo cha televisheni cha Emmanuel TV ambacho amekuwa akikitumia katika mahubiri yake na kuwavutia watu wa mataifa mbalimbali. Nabii huyo alikuja nchini mwaka 2015 wakati mbio za uchaguzi zilikuwa zimepamba moto. Alifanya mazungumzo kwa nyakati tofauti na wagombea urais wakati huo, Edward Lowassa ambaye alikuwa mgombea wa Chadema na hayati John Magufuli wa CCM. TB Joshua aliingia kwenye msukosuko mwaka 2014 baada ya kanisa lake kuporomoka na kuua watu na wengine kujeruhiwa. Amefariki wakati kesi hiyo ikiwa ndiyo inaendelea, kwa mujibu wa chanzo kutoka Nigeria.